Bane, sometime kwenye maisha nakwambia usililie uzuri, lakini pia unaweza ukalilia bahati, hususan ukiwa mtoto wa kike, basi lazima uangalie ni kitu gani ambacho unakitaka, lakini pia kujitunza ni issue ya msingi. Hebu imagine mtu mzima Juma Jux, vyuma ambavyo alikwisha kupita navyo kipindi bado hajaingia kwenye maisha ya ndoa. Anazungumzia mwezi wa pili Februari hii 2025. Turudi nyuma kidogo. Umbea ni msingi bana. Hebu angalia mali ambazo Juma Jux alikuwa anatoka nazo. Umeziona hizo? Kufukua makaburi sometimes so mchongo bana, usio mtanisamee wanangu. Lakini kubwa ambalo limenifanya niweze kuzungumza na nyie ni kuhusiana na huu mchongo ambao umetokea mwezi huu hapa. Namzungumzia Juma Jux kutokea hapa pa nyumbani Tanzania, moja kati ya waimbaji ambao wanafanya poa sana. Mshikaji wetu ameona sio kesi, ameweza kumvuta mama kutokea Nigeria. Anazungumzia ameweza kuoa ndoa halali kabisa ya Kiislamu kwa kumuoa bimdada ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla, mtoto wa Iyabo Ojo bana. Na nimeona vitu vingi sana ambavyo vimetokea siku ya sherehe hii hapa, hususan peji nyingi sana kutokea nchini Nigeria ziliweza kumposti huyu mwanadada, lakini pia na Juma Jux kuhusiana na ndoa yake. Niliweza kupita kwenye peji ya moja kati ya mtu maarufu na ni jamaa yake na Davido wa karibu, anaitwaga Mazi Punde. Yeye aliweza kuposti kuhusiana na huu mchongo na kuweza kuwapa congratulation Juma Jux, lakini pia na mrembo Priscilla. Ndoa ambayo ilivuta mastaa wengi sana, G Warawara, Diamond Platnumz waliweza kuwepo, Billnass, watu wengi of course waliweza kupendeza na kuweza kuwepo mle ndani. Na moja kati ya kitu ambacho kilinifurahisha pia, kuna part moja napata nafasi ya kuonekana Juma Jux akiwa analia, akiwa anamwaga machozi, lakini pia Priscilla naye alikuwa analia kwa sababu ndoa ni kitu fulani hivi kikubwa sana. Kumekuwa na mazoea watu wengi kuoa baada ya kuchukua miaka mingi kufahamiana na wenza wao, au baada ya kupata watoto, yani amekwisha kumpatia ujauzito ndo anasema yo, hapa naweza nikaingia katika ndoa na huyu mwanamke au huyu mwanaume. Lakini kwa Juma Jux imekuwa tofauti kwa sababu ndoa yao imekuwa ni clean kabisa, yani wote wamekuwa katika mahusiano na kuona yo bane, tukae chini tufunge zetu ndoa, alafu maswala ya watoto yatakuja. Na watu wengi walikuwa wanamuulizaga Juma Jux kwa nini hapati mtoto, stuff like that. Stories zimekuwa nyingi, lakini this time around up kama ameoa, tusubirie majibu anaweza yakajipa bana. Sasa hiyo siku ma celebrity kibao waliweza kuhudhuria, au sio? Watu wengi sana waliweza kuhudhuria. Nilimuona Billnass kama ambavyo nimekwambia, kina Baba Levo. Na good news ni kwamba moja kati ya mastambo pia waliweza kuhudhuria kwa upande wa kike ni mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu. Zuchu alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Diamond hapo nyuma, lakini sio kesi kwa sababu sikukuu ya miaka kadhaa ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo ilifanyika pale jijini Dodoma, Zuchu alipata nafasi ya kuweza kuonekana na Diamond kwenye stage performance, ikawa kama kibubububu fulani hivi, lakini ilienda poa. Siku zikasogea, si unajua siku zikapinduka, tukamwona Zuchu ameweza kuhudhuria katika sherehe hiyo hapo, na good news alipendeza mashallah kama ambavyo namuona. Kuna picha ambazo alizipost akiwa na Diamond, na tuliona na Diamond katika vigoma goma siku ya sherehe, ukaribu ulikuwa ni mkubwa, lakini watu wakasema kwamba hawa watu wana pretend tu maisha yao ili watu waweze kuwachukuliwa wako poa, lakini hawako poa hata kidogo, kitu ambacho sio kweli. Zuchu aliweza kuposti picha akiwa na mtu mzima Diamond baada ya sherehe hiyo hapo kuweza kuisha, na kuna picha ambazo zilikuwa zinaonekana pia anapiga akiwa yeye na Diamond, lakini pia Jux na Priscilla kwa pamoja, kitu ambacho kimezua maswali mengi sana. Hii weekend ilikuwa na vitu vingi. Swala la Marioo kuweza kuambiwa apishe njia na Diamond nitakuja kukwambia baadaye, lakini sasa hivi hebu tu focus kwenye hii ya Diamond na Zuchu na Jux na Priscilla bana, kwa sababu kuna picha fulani hivi zimepata nafasi ya kuweza kupostiwa katika ukurasa wa Zuchu. Of course Zuchu tunajua hadi sasa hivi haja mfollow Diamond, alimunfollow, lakini aliweza kumposti Diamond bila caption yoyote, na picha fulani hivi mingi za kupendezea, walionekana kama maharusi fulani hivi, kitu ambacho imewafanya watu wengi kuweza kudrop pale na kudondosha comment zao za kutosha. Kuna mshikaji anaitwa Dolin Halima, au sio? Yeye aliweza kupost na kuandika Diamond akiposti hizi picha mje ni wapi bilioni 6? Yani Diamond akiposti hizi picha ambazo zipo, basi mwanadada huyu aliahidi kutoa bilioni 6 ambazo Zuchu amezipost. Lakini pia nimeona comments za watu wengi sana. Pambana wafunge ndoa, waache kuzini, sio jambo nzuri. Huyu anaitwa Shizi Kimaro bana, usio. Lakini pia watu wengi sana waliweza kucomment. Good news na Diamond aliweza kudondoka katika ukurasa huo wa Zuchu na kuweza kucomment kwa emoji ya love, lakini pia aliweza kuandika emoji ya moyo fulani hivi, yani mutima wangu nakupenda mama. Moja kati ya comment ambayo ilipata likes nyingi sana. Nilimwona mtu mzima Barnaba Classic from High Table Sound aliandika ndiwo, akamtagi Zuchu viarama vingi vya kutosha, akaandika haswa ni kama upendo fulani hivi, ni kitu ambacho kilimfurahisha. Beka Mipango aliweza kucomment na kuandika naam, love love of emoji ya moto. Baba Levo pia aliweza kucomment kwa kuonyesha kwamba amependezwa na kile ambacho amekiona. Baba yake wa kambo na mama yake wa kambo wameweza kuungana pamoja kama yeye ambavyo anawaita. Aunty Ezekiel pia comment yake niliiona, of course comment zilikuwa nyingi sana. Adela ambaye ni mtangazaji kutokea Wasafi pia aliweza comment na kuandika umefurahi, akamcheka Zuchu. Of course Zuchu na Adela ni watu wa karibu sana. Zuchu aliandika dada yake sitaki ugomvi. Zuchu chu. Bade ni noma sana. Na kuna mwanadada hapa anaitwa Official Baila aliweza kuandika yani nyie mnapendezana mno, mashallah. Harusi tunayo, nasikia raha, Mungu awatunze. Aliweza kuandika hivyo. So ni komenti fulani hivi ambazo watu walikuwa wamezisubiria kwa hamu na wameonekana kuzipenda sana. Sasa baada ya hapo nilienda kwa Baba Levo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye aliweza kumposti Mama Ruby ambaye ni mke wake, mpenzi wake kwa sasa, kuandika kwamba Jux kanipa mzuka sana kwa kweli, naona mimi mwenyewe mwezi wa 6 ni kuoe tu mama watoto uzuri, Mungu akijalia tutakuwa tumeshahamia kwenye gorofa letu. Sasa Zuchu, Baba Levo baada ya comment hivi, washabiki wengi walienda pale na wakacomment na wakamwambia yo congratulations, kwa sababu mwezi wa pili huu Diamond aliweza kuahidi kabla Ramadhani atakwisha kumuoa mrembo mtoto wa Malkia Khadija Kopa, namzungumzia Zuchu, na kitu ambacho kimeonekana kikiwa sensitive sana. Na Billnass alipata nafasi naye pia kuzungumza, akaandika kwamba akasema kwamba Diamond atamuoa Zuchu mapema, sio kama Marioo, kwa sababu Marioo amekuwa ni msiri sana, lakini Diamond kuna uwezekano mkubwa sana kumuoa Zuchu kutokana na Diamond amekuwa ni mtu wa kuliongea hilo swala katika nyakati tofauti tofauti. Of course unajua Billnass ni mshikaji wa karibu sana na mtu mzima Diamond, so kama ameweza kuthibitisha hicho kitu huenda kikawa na ukweli, lakini pia na uhakika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond aliweza kuposti hiki kitu, na ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuposti picha mbili ambazo zilikuwa zina mionekano fulani hivi tofauti. Najaribu kukuelewesha kwa sababu kuna muonekano wa kijani na muonekano mwekundu. Muonekano wa kijani ulisimama kumwashiria mtu smart. Kwa hiyo akaposti kitu ambacho kimeandikwa pakiwa na mwanamke smart, lakini pia mwanaume smart, kinachotokea ni mapenzi. Lakini pia pakiwa na mwanamke ambaye hana akili, yani mwanamke fulani hivi ambaye hafikiri, akiwepo na mwanaume smart, hawa watu wawili wakiwa kwenye mahusiano wanatengeneza mimba. Of course Diamond tumeona ashapitia mahusiano kwa mujibu wake kwamba pakiwa na mwanamke ambaye sio smart lakini mwanaume akiwa smart, kinachotokea ni mimba. Lakini pakiwa na mwanamke ambaye ni smart na mwanaume ambaye sio smart, kinachozalishwa hapo huwaga ni of course ni ndoa. Yani mwanamke akiwa smart sana, mwanaume asipokuwa smart, ndoa inaweza ikazalishwa. Lakini mwanaume akiwa sio smart na mwanamke sio smart, haiwi mimba moja, zinakuwa mimba nyingi, mimba tatu. Diamond, tukuulize swali mzee wangu, wale wanawake ambao umewazalisha, wewe ulitokea kwenye hii ambayo sio smart, mwanamke sio smart na mwanaume sio smart. Lakini pia huku chini aliweza kuandika oh, this is it, yani hii ni sahihi na iko hivi. So comments zikawa nyingi sana na watu waliweza kucomment na kusema kwamba Diamond hamna muoaji, wengine wakasema ndoa ipo kulingana na kile ambacho amechokiposti. So good news ni kwamba tutarajie kitu chochote ambacho kinaweza ikatokea. Diamond of course kuanzia mwaka jana alitupromise kwamba huenda huyu mtoto wa Khadija Kopa, namzungumzia bibie Zuchu, akaweza kuvutwa ndani na ndoa ikaweza kuwepo. So kwa upande wako, kulingana na madrama ambayo umeyaona hizi siku, Za hivi karibuni. Unahisi kwamba Diamond anaweza kamuoa Zuchu? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka pia tukigusie kuhusiana na Diamond alivyodondoka siku ya sherehe. Kulionekana kama video clip fulani hivi Marioo kama anatengwa, anaambiwa bana episha njia, Simba ameingia. Comment ambayo clip ambayo ilizua comment nyingi sana mtandaoni na watu kusema kwamba da nizeni kama Marioo alikosa amani baada ya Diamond kuweza kudondoka pale. Mchongo ulikuwa hivi, Diamond alichelewa kufika, akawakuta kina Juma Jux wakiwa na party, wakiwa na enjoy, wanakula good time nini, na Marioo alikuwa pale katikati akiwa na furaha. Lakini Diamond alivyoingia, kuna washikaji walikuwa wamemuona Diamond, kwa hiyo wakawa wamesogea wamepisha njia. Of course Marioo alikuwa anacheza, yuko busy, hakumuona. Kitendo ambacho kuna mshikaji alikuwepo pale akampisha, akamwambia Marioo, bana kama vipi mzee wangu, hebu sogea pembeni kidogo kwa sababu Simba ameingia. Da, Marioo alisogea kinyonge baba Amala, lakini alionekana kama hana furaha fulani, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Uona mchongo gani kuhusiana ya Marioo? Achana nayo, itakuvuruga, itakuondolea ubuyu. Unazungumziaje kuhusiana na hili tukio la Diamond kuweza kuonyesha ile kwamba yo bana as soon as possible, kwa sababu hadi wamepost hivi, it means masuala ya ndoa yamemgusa. Na ikumbuke kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee ambaye amedumu na Diamond bila kupewa ujauzito, yani mwanamke ambaye ni official official na amedumu. Of course sasa hivi tunazungumzia mwaka wa pili, kwa sababu Diamond tangia achane na Tanasha Donna aliweza kuingia katika mahusiano na msanii huyu kutokea record label yake. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, hebu dondosheni comment zenu hapo niambie ndoa ipo au ndo masuala fulani hivi ya kuchezeana nizi mbana. Mimi ndoa ikiwepo itakuwa ni blessing sana, kwa sababu nadhani itakuwa ni ndoa kubwa. Maana yake huwaga najiuliza sasa, Zuchu akiacha kudate na Diamond atadate na nani hapa Bongo? Dulla Makabila? Ah, wapi mzee? Ah, wapi aisee? Ndoa tunayo na tunaisubiria na tunatamba nayo. Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Mabumi Media, this is how we do, this is how we live. Ciao, next time. Bye bye.